Ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi. Leo tunapiga comparison between a registered nurse hapa US na a registered nurse in Kenya. A registered nurse in the US analipwa an average of 960,000 Kenya shillings. A registered nurse in Kenya analipwa an average of 70,000 Kenya shillings. Tutapiga comparison alafu ndakupigia hesabu ya cost of living hapa America. Huyo mtu analipwa 960,000 analipa nini? Analipa expenses gani? Alafu nitakwambia kwa sababu nursing is one of the easiest way inaweza kukuleta hapa US kwa sababu ya shortage of nurses. Ndakupatia 4 agencies zenye unaweza tumia kukuja hapa kama nurse. Ndakuelimisha, ndakueducate na hopefully mtasaidika. Series kupiga comparison between jobs hapa hivi US na jobs Kenya. Alafu ndakuwa na kuchanua zinalipa aje juu watu sengine wanakuwaga na maswali. Juu mtu anauliza, "Oh, mimi ni carpenter Kenya. Unaweza fanya carpentry hapa US? Mimi ni plumber Kenya. Naweza nafanya plumbing hapo US. Mimi ni kinyozi Kenya. Naweza piga ukinyozi pale hivyo US." Ndio sasa mimi tutaanza series mtu wangu. Na leo tunaongelelea a registered nurse. In the course of hii video ukiwa na maswali tafadhali uliza kwa comment section. Kama uko na profession yako ungetaka mimi niongelelee kama kuna hizo jobs hapa hivi na zinalipa pesa ngapi. Tafadhali ukitaka nikufanyie video ya profession yako, weka comment useme an average whatever, an average electrician, an average engineer kwa hiyo field unauliza, sema analipwa pesa ngapi. Sawa sawa, mimi ndachukua hiyo comment yako na hopefully in time ndakufanyia ka video nikupigia comparison, alafu nakupigia cost of living. Kwa sababu saa ingine unajua tunaanzaga kuongea, kuna misinformation mingi yo fly by the way. Juu watu wanasema oh, utalipwa pesa mingi US lakini utamalizwa na taxes. Kuna misinformation, unasikia watu wengine wanasema oh, sijui taxes hapo US ni 50% ile nini unalipa, sijui ati kununua avocado moja unanunua avocado moja 1000. Lakini kuna story mingi za fly hivyo, but wasee wanakosa kujua hata kama cost of living iko high, hiyo inamaanisha mshahara yako pia itakuwa high na itacover hiyo avocado ya 500, itacover hiyo avocado ya 1000. Sawa sawa, wacha tu dive in kwa topic. Tunaongea about registered nurse. Na vile nilianza video nilikuambia a registered nurse hapa US kwa mwaka mzima analipwa $93,000. $93,000, hiyo ni average. Na tunaongea average by the way, kuna actually wasee wengi, manurse wengi najua wanalipwa over 100K, over 100 US dollars, 100,000 US dollars. So average ni kumaanisha kuna wengine wanalipwa kidogo na kuna wengine wanalipwa mingi. But in my nini najua kuna wengi wanalipwa more than 100,000. But tunachukua average. The same way tunachukua average ya nurse Mkenya. Average ya registered nurse nini? Glassdoor. Glassdoor ndio nimetumia. Inasema an average registered nurse in Kenya analipwa 70K Kenya shillings. 70K Kenya shillings, najua kuna wengine wanalipwa kidogo kushinda hiyo. Na najua kuna wengine pia wanalipwa mingi kushinda hiyo. But tunachukua nini? Tunachukua average. Alafu pia hii ni base pay. Juu saa ingine unakutaga kuna tips, kuna commission, kuna bonus, hizo sija consider, na consider tu base pay. Ndio tu compare hizi countries mbili. So hapa hivi US, average nurse mwaka mzima analipwa 93,000 US dollars. Ukidivide hiyo into per month analipwa about 7,750 US dollars. Tukiconvert hizo do into Kenya shillings, hiyo ni kumaanisha mwaka mzima a registered nurse analipwa about 11.5 million Kenya shillings na mwezi mmoja analipwa about 960,000 Kenya shillings. So tukicompare apples to apples, tunacompare hapa hivi an average nurse, registered nurse analipwa mshahara ya 960,000 Kenya shillings. A registered nurse in Kenya average analipwa 70,000 Kenya shillings. Mtu wangu, ukiangalia comparison, that means nurse wa Kenya ako underpaid by about 890,000 Kenya shillings. Najua kuna swali watu wengi wanauliza, wanasema, okay, ndio huyo msee analipwa 900, huyo msee ako US nurse analipwa 960,000 Kenya shillings, of which ni equivalent ya $7,750. Watu wanauliza na expenses ni gani? Juu ile perception iko ni my expenses ziko super high, design hawezi afford, lakini mi niko hapa na kupatia ukweli na kubreakia down, eh? Nawambia ukweli na ukweli itafika, mtu wangu. Mimi nawapea ukweli na ukweli kabisa, nawafichua. By the way, profession yangu, I'm a CPA hapa hivi America, I'm an accountant. So taxes ilikuwa field yangu for the longest time. Siko kwa field ya taxes sahii, but najua taxes. Hiyo ni kama kuna kitu najua ni taxes. Sawa sawa, tuanze. So msee, wacha niwapigie hesabu in US dollars, alafu nda ka balance ndawapigia. Tukifika kwa ka balance ile do ule huyo msee anabakisha, ndai convert into Kenya shillings, ndio tubaki hapo tukiangalia, huyu msee anaguzishwa 70K na huyu msee anaguzishwa 960K, kuna difference gani? Mtu anauliza, unajiuliza, niende Amerika ama nisiende Amerika ama nikae tu Kenya? 70,000 ni pesa enough. 70,000 inaweza kuwa pesa enough kwako, lakini kwa mtu mwingine 70K ni pesa kidogo. Sawa sawa. So tupige breakdown ya cost of living. Nurse analipwa $7,750 US per month. Tupige tutoe expenses. Rent hapa hivi Colorado Springs, na ndatumia Colorado Springs. Colorado, by the way, iko 12% higher cost of living than any other state. So kuna average cost of living, but sisi hapa Colorado, ile state naishi, tuko about 12% higher. So that means hii inakupatia at least utaishi hivi very comfortably in most states na hii budget nakupigia. Sawa. So umekomboa kanyumba ka one bedroom, one bedroom yako, by the way, na unaweza decide ukomboe two bedroom uishi na roommate, of which ni the difference between one bedroom hapa na two bedroom si high. Unakuta hapa hivi an average one bedroom inalipwa 1500 US dollars. Sawa sawa. Ukihama two bedroom inakuja pengine hata 1700. So si difference mingi. Alafu tuseme uchukue hii 1700 uishi na roommate, that means utagawanya 1700 divide by 2. 1700 divide by 2, hiyo ni 850. So unaona hata utakuwa unalipa rent kidogo kushinda 1500. Lakini tu assume umechukua ka one bedroom kako, hautaki siasa na watu, hautaki sijui story ya maroommate, watu wanaacha sijui nini ma utensils kwa sink na nini, hautaki mgongane, unataka peace yako. Sawa. So rent 1500 nini US dollars. Piga utilities. Utilities ni stima, maji, electricity, heat na nini, hizo zote zinakuja around 200 US dollars. Sawa sawa. Alafu tuendelee food budget. Tuseme wewe mazee hapa hivi kwa appetite mazee, wewe ulibarikiwa, wewe utakagi story, wewe na food bana, wewe na food mko hapa, hauchezangi na chakula hapa hivi, mtu wangu angothita uko, wewe ni king. Sawa. $400, 400 US dollars per month kwa food budget. Tuingie kwa transport. So uko na kagari kako, unakanunulianga mafuta. By the way, hapa hivi watu hawajui ni nini mafuta ya gari. Hapa tunaitanga gas, nyumbani mnaita sijui ni kerosene, no, kerosene ile mafuta ya taa. Hata nimesahau gas station, petrol station. Saa mnaita petrol, tunaita gas hapa hivi. Gas ndio mafuta ya gari. So kununua gas, mafuta ya gari mwezi mzima $200. By the way, hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo ni pesa mingi. Mimi average natumianga ni about 150 na gari yangu. So lakini nimekupatia on the higher end juu mi sitaki kuwa conservative, nataka niwapatie nini ndio mjue. Sawa, umelipa 200 mafuta, 200 mafuta ya gari. Twende kwa tax. Juu hiyo ndio kitu inashtuaga watu sana hapa US, mtu wangu. Ukilipwa 93,000 US dollars, by the way, vile taxes zo work hapa hivi, taxes nini, taxes zinakuanga annually, but kila mwezi Kila mwezi kwa nini kwa nini yako ukilipwa, watu wanatoanga kidogo nini, employer anachukuanga kidogo anatumia gava, lakini nini tax returns zinafailiangwa nini kuanzia Januari. So saa hii February ndio watu wanafile mataxes zao, unafailingi for the whole year, alafu either nini ukifile tax return mara mingi unarudishiangwa, especially ukiwa na watoi, do ulikuwa umekatwa ya tax mara mingi unarudishiwa. So kama mimi juu niko na watoi na ile do nilikuwa nimelipa ya tax nilirudishiwa na gava, nilirudishiwa na federal government na nikarudishiwa na state ya Colorado. So kuna nini, taxes ni mingi, lakini sitaki niwapigie complication. So kuna federal tax, kuna state tax, kuna payroll tax. So ukilipwa 7750 US dollars una fall kwa tax bracket ya 22%. 22%. By the way, contrary to vile watu husemaga, taxes hapa US ni kidogo kuliko taxes hapo Kenya. Juu unaona ungekuwa unalipwa $7750 Kenya, hiyo unalipia tax nini 30% tayari. So wanasema hapa hivi, by the way, kwa tax table inasema ukilipwa 93,000 Kenya nini US dollars uko kwa tax bracket ya 22%. But hiyo si ile tax utalipia kwa sababu wako na deductions tena kubwa kuliko hapo Kenya. So unakuta 22% but actually utalipa about 16%. Sawa. Lakini sasa vile nimewaambia, ukikuwa na watoi, saa ingine hata ile do ulikuwa ya tax ulikuwa umelipa unarudishiwa. Lakini wacha tuongee, tuseme wewe una watoi, wewe umekuja hapa, wewe ni nurse, uko single. Fiti. Federal tax unalipa around nini $900. Fiti. Alafu kuna hiyo payroll tax. Payroll tax inakuaga nini? Payroll tax employer wako analipa nusu na wewe unalipa nusu. Sawa. So payroll tax ni 7.65%. 7.65% inakuja around 500 nini $500. Alafu unaongeza nini? Unaongeza state tax. Kama state yetu iko na nini, state tax yetu ni about 4.4%. So hiyo inakuja kama 300. Ukiunganisha hiyo do yote, tax inakuja around 1700 US dollars. Ukiangalia in isolation, hiyo ni pesa mingi sana unalipa tax. But actually hapa hivi US tunalipa tax kidogo kuliko nyinyi watu wa Kenya. Fiti. So umelipa tax ya 1700, alafu twende kwa nini umelipa insurance. Insurance ni medical insurance hapa hivi ina cover just in case ukuwe mgonjwa na nini. So insurance umelipa about $200 kama nurse hapa hivi. Inaweza kuwa cheaper by the way kwa sababu unafanya kazi kwa hosi, saa ingine unapigangwa discount. Fiti. Alafu sasa tuongezee kitu, hata niongezee kitu hapo sikuwa nimeongezea. Kitu inaitwa entertainment. Juu entertainment ni muhimu mtu wangu, eh? Mawao manini manjoti, ma ring pops, mtu wangu, ma massage, nini, kama wewe ni mtu wa miondoko, ma what, ma those, entertainment. Mtu wangu, acha nikupige budget. Ikuwe wewe ni mtu wa tu vitu tubaridi mazee. Wewe ni mtu wa ish. Juu watu wana raha zao. Wacha nikuwekee kwa budget mwezi mzima. Budget nikupatie 600 US dollars. Hiyo ni pesa, nikwambie, hiyo ni pesa ya entertainment. 600 by the way US dollars ukiconvert, hiyo ni pesa mingi mtu wangu. Juu hiyo ni kusema, hey, hiyo ni karibu kama 70K ati entertainment, 70K Kenya shillings entertainment. Lakini nimekupatia hiyo kwa sababu sitaki niseme oh, umetufinyiliaje na hiyo budget. Sawa. So after kupiga hizo expenses zote mtu wangu, tukizi add zote pamoja, uadd hizo expenses zote zinakuja around 5000 US dollars. 5000 US dollars mtu wangu, na inaweza enda juu, inaweza enda chini kulingana na vile wewe una decide kuishi maisha, kwa sababu at the end of the day ni vile wewe utaishi maisha. Watu wengine mazee, wanapenda ile maisha ya juu, watu wengine wanapenda nini? Wanapenda mazee, hawapendi story, wanapenda maisha basic, hakuna story mingi. Sawa. So expenses zako zimekuja around 5000, umelipwa $7,750 kwa mwezi. Ukitoa difference inakuwa 2750 US dollars umebaki nayo kwa mfuko. Hiyo ndio nilikwambia nda kuconvertia into Kenya shillings, nikwambie 2750 US dollars inakuja around 340 Kenya shillings. Hiyo ndio pesa umebaki nayo kwa mfuko After ushalipa manini zote, umepiga ma entertainment yako yote, mtu wangu. So 340 Kenya, 40,000 Kenya shillings ndio umebaki nayo. Turudi pale kwa ule nurse wa Kenya, mtu wangu, ile do ulikuwa umelipwa ni 70K. Sengine hata umelipwa kidogo ama mingi kuliko hiyo, na hata hujatoa ma expenses zako. So mnaangalia na huyu mtu amebakisha 340,000 Kenya shillings. Mtu wangu, ni mimi by the way nakupatia hii ni kupiga information. Mimi hakuna pressure, hakuna pressure na kupiga na kwambia we kuja kuja hapa America sijui nini. Mimi nataka nikupatie information ndio mtu wangu ukifikiria uone mazee na hizo ma opportunities ni fiti, wacha nikuje huko. Ukifikiria hivyo ni sawa, kama utafikiria hivyo pia ni sawa. Fiti. Nilikuwa nimewaambia about kukuja hapa US. Ukiwa nurse, that's one of the easiest way unaweza kuja hapa na work visa ni ukiwa a registered nurse, kwa sababu kuna shortage of nurses hapa US. Mtu wangu, kama uko hapo Kenya unafikiria kuanza kusoma degree na unajaribu kutafuta ni degree gani na uko na interest ya kuhama hapa US, mtu wangu naweza kuambia fanya nursing. Fanya nursing kwa sababu itakusaidia sana kukuja hapa hivi. Alafu mazee uko na nini? So ukiwa mazee wewe ni registered nurse, nikusomee. Kuna agencies nne naweza recommend zinasaidianga watu kukuja hapa US. Kuna Passport USA, kuna Avant Healthcare Professionals, kuna O'Grady Peyton, alafu kuna nini? Alafu kuna MedPro International. Hizo links za au ma agencies nitakuwekea hapo chini, mtu wangu, nitakuwekea kwa description. Ukienda kwa description utapata hao ma agencies. Nilikuwa nataka juu mimi mazee hupenda kuambia ukweli na napenda kuambia nini. Nilikuwa nataka wacha nichukue nini ku go through requirements za ukikuwa we ni registered nurse, ni nini inakuwa required. So wacha nitumie Avant Healthcare Professionals. So wanakwambia lazima hold a current registered nursing license ya country unaishi. Lazima ukuwe na license ya registered nurse mahali unaishi. Lazima ukuwe na at least 1 year of current and consistent postgraduate experience at a tertiary or large secondary level hospital yenye iko na at least 80 beds in an acute inpatient nurse nini inpatient setting. Hiyo ndio requirement moja. Alafu hiyo ingine lazima ukuwe a graduate of a registered nurse training program from an accredited school of nursing which yenye ilicover medical, surgical, obstetrics, pediatrics and psychiatry, both clinical and theory. A BSN is not preferred, but si, wanasema BSN is preferred but not required. Si lazima ukuwe na hiyo. Alafu nini, lazima ukuwe na meet requirements za kupata permanent residency. Lazima umeet nini, English proficiency. Kuna hiyo kuna tests unafanya, kuna hiyo English test, alafu pia kuna nini, kuna NCLEX exam utafanya. Au wase wanasema watakuguide kila kitu, watakuguide, alafu kuwe flexible on assignment, unaweza tumwa any state. Wacha nikutumia nini, nikugoie through hii process. Ukienda through hii process na Passport USA, hii ndio process ya nini, ya visa applicant. Wanasema wanakuprepare for visa filing, so wana make sure test zako, wanakusaidia test zako ziko poa. Kuna hiyo English language testing system, hiyo inaitwa IELTS. Alafu kuna NCLEX exam lazima ufanye. Wanakuguide, wanakusaidia hiyo story yote, alafu wanakusaidia na documents zako, hiyo kureview documents zako vile zinahitajika na nini, na USCIS. USCIS ni ndio ile government ya hapa, ile branch ya hapa US yenye ina deal na immigration. Sawa? Wanakufailia visa petition. Mtu wangu anakufailia petition, hiyo form DS261, wanakulipia process hizo fees zote, medical examination fees, costs za supporting documents, nini form, nini labor certification, form I-140, hiyo filing fee, wanakulipia kila kitu, utarudisha baadaye. So wanakufanyia hiyo story yote, wanakucoach the rest of the journey, wanakusaidia kugather nini zako, National Visa Center documentation zako wanaziguide, wanatuma kwa nini, wanatuma nini wanalipa bills zako, Wanatuma document zako zinakuwa document, unakuwa documentally nini qualified, wanakusaidia kuset up embassy appointment, mtu wangu, wanachukua resume yako wanatuma kwa nini, kwa mahosi, wanakusaidia kupata employment, wanakusaidia kupata green card, mtu wangu, wanakusaidia na hiyo story yote. So hiyo story yote hizo links ndakuwekea kwa video. Watu wangu, hopefully hiyo information nimewapatia imewasaidia. Mazee, kama uko na maswali uliza swali. Mimi niko hapa ni kueducate, information na kupatianga na kuanga nimepiga research. Na kupatia links, ukitaka links enda kwa description na video ziko hapo mtu wangu. Mazee nipigeni likes mtu wangu, niachieni comments mazee. Unaweza share hii video bana, unaweza share hii video kama huja subscribe mazee, subscribe bana. Content iko kibao. Mimi nimekaa hapa US 12 years mtu wangu, experience ni kibao, wisdom I think God amenibariki nayo. So uliza maswali mazee, kama ni profession yako vile nilikwambia, but make sure umeweka ni pesa ngapi analipwa Kenya. Itanisaidia ndio najua hii. So ndakuwa natumia nini yako, nasema huyu Kenya analipwa hizi pesa mazee. Alafu pia mazee usikue ikuwe ni do unalipwa ama ikuwe mazee unaweza niandikia hapo mimi nalipwa hii lakini average wanalipwa hii pesa. Sawa sawa watu wangu mazee, mimi na love na kakifunguka mazee, kama hii information na hii video imekusaidia mazee, rudi hapa bana. Kakikusaidia rudi hapo useme mtu wangu thumbs up mazee, ulinisaidiaga sana, uliniguide ukanisaidia, niko hapa Mayolo. Ukifika hapa mazee, ukifika hapa US, ukifika hapa Colorado mtu wangu nidungie, niambie ni aje mtu wangu, kuja nikununulie katiabe, kuja nikununulie kachai, ama ni aje watu wangu. Haya mazee, simbarikiwe sana na tuzidi kuzidi. Haya, blessings.